Na mtazamaji wa Kidani, karibu sana katika Kidani. Nikushukuru sana kwa kuchagua kuangalia UTV. Jina langu ni Sauda Hussein na kama ilivyo ada tunaendelea kumwangalia mwanamke na mambo yote ambayo inamzunguka. Na leo Kidani kimekuja moja kwa moja katika maeneo ya Chanika jijini Dar es Salaam, ambako kama unavyoona nyuma yangu niko katika darasa la wanawake ambao wamekuja kwa ajili ya mafunzo hasa ya batiki. Kwa hiyo kaa hapo uangalie nini ambacho kinaendelea. Tutamuona mwalimu, tutaona wale ambao wamefanikiwa kupitia batiki.
Andika jinsi ya kuchanganya rangi na dawa. Jinsi ya kuchanganya rangi na dawa. Chukua kikombe cha plastiki cha lita 1. Chukua kikombe cha plastiki cha lita 1, kisha weka malighafi zifuatazo. Sasa kwa sababu tumesema tunasoma kwa nadharia na nini na vitendo, lazima tukunje mikunjo miwili mitatu kwa ajili ya kuonyesha dawa inavyofanya kazi. Lakini hakuna mwalimu duniani anayefundisha mikunjo. Walimu wengi tunafundisha jinsi ya kuchanganya rangi na dawa, lakini mikunjo napenda ubunifu wako wewe mwenyewe. Tukifundishana mikunjo ya aina moja wote, maana yake ni nini? Maana yake wote tutauza batiki za aina moja. Lazima unapokaa nyumbani uweze kuangalia aina gani ya mkunjo, kwa sababu niwaambieni siri moja ya batiki. Hata hichi kitambaa nikaenda dukani nikakinunua, nikakikunja hivi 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 hivi, nikafunga kamba, nikafunga nini kamba, nikikitia kwenye rangi, kikitoa, nikikinyoosha hivi, wote mtashangilia, mtasema mwalimu kapatia. Hiyo ndio siri ya batiki. Piga makofi kwa kuelewa hilo. Nikichukua nikakisema okay, nikakikunja hivi, nikakunja tena hivi, nikakunja hivi, nikakunja hivi, nikafunga kamba, nikakitia, nikakiweka kwa rangi kwenye rangi, nikitoa hivi, kila mtu atashangilia. Kwa mikunjo unaweza ukawa na mkunjo wako wewe mwenyewe, ubunifu wako wewe mwenyewe. Wajasiriamali tunaweza, wajasiriamali tunaweza. Sasa naomba tukunje mikunjo mitatu au miwili kwa mfano, ili angalau tunapokwenda kutengeneza rangi yetu ili muone inavyofanya kazi. Naomba tukunje mbavu, sawa? Mbavu nene. Mbavu nene ya kwanza tutakunja katikati. Tutakunja katikati. Sawa? Katikati. Mmeona tulivyokunja? Wote mmeona tulivyokunja? Amekunja wapi? Katikati. Atakunja tena katikati kwa mara nyingine tena ya pili. Sawa, lakini kisha kimefanya nini? Kimelingana. Kimelingana. Pande zote zimefanya nini? Zimelingana. Alafu atakunja tena kwa hivi. Sio, mmenielewa? Sasa mnaona kilivyokuwa? Inaitwa mbavu kwa sababu sasa kinachofuata tutakwenda kusokota malinda kuanzia ncha hii kwenda ncha ya chini. Lakini kazi hii lazima ifanyikie wapi? Mezani. Haiwezi kufanyikia chini. Sawa eh? Naomba somo liendelee huku kuangalia. Tunakunja mkunjo mwingine unaitwa rocket. Unaitwa nini? Rocket. Tunakunja mara ya kwanza. Sawa? Wote tumeona? Tunakunja mara ya pili, alafu tunarudi mezani, tunatengeneza mraba wa nje, na unavyofanya hivi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini tutafanyia wapi? Jamani, sijui naeleweka. Hebu wanaonielewa nyoshe mikono juu. Tujipigie makofi kama tunaelewa. Okay.
Naomba tuwe makini kitu kimoja. Hata kama kitambaa kimebaki kidogo kiende upande unaotakiwa. Kama ni cha nje kiende wapi? Kama ni cha ndani kiende wapi? Ndani. Baada ya kumaliza, utaangalia ncha ya kitambaa chako ielekee upande wa kifua chako. Sio nimeeleweka? Alafu utaanza kusokota malinda huku mpaka kutapata mtindo unaoitwa mbavu. Sema mbavu. Kwa kutumia hapa tunaweza kupata mitindo ya aina tatu au minne. Sasa mimi natengeneza mtindo gani mara kwanza? Rocket. Kwa hiyo nitaikunja katikati. Nikikunja katikati nitazungusha kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Umeona hii? Inaitwaje? Imekaa mtindo gani? Ni kama nini imekaa? Kama rocket. Wangapi wamenielewa? Tupige makofi kwa kuelewa.
Na mtazamaji, baada ya kufuatilia mafunzo ambayo Mwalimu Saravai alikuwa akiyaendesha kwa kina mama ambao tumekuja kuwatembelea hapa Chanika, kama ambavyo nilikwambia hapo awali, tayari nimekaa naye hapa kwa sababu najua kuna maswali ya msingi ambayo utakiwa kuyajua au kuyafahamu kutoka kwake, na kwa sasa tutazungumza naye. Habari yako mwalimu? Asante kwa darasa.
Nashukuru Mungu. Asante sana, nashukuru.
Angalau na mimi leo nimeondoka angalau kichwa kina kitu kipya.
Nashukuru kwa hilo pia. Sisi kazi yetu ni kuelimisha wajasiriamali na mimi pia utakuja kwa mjasiriamali huko baadaye.
Okay. Kabisa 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 kabisa.
Karibu sana.
Asante sana.
Asante.
Tupe historia yako kwa ufupi. Kwa nini uliamua safari yako ya wewe kuanza kufundisha watu vitu mbalimbali?
Mimi nimeanza kufundisha miaka kama 15 iliyopita. Mara ya kwanza niliajiriwa na kampuni moja ambayo ilikuwa inatoa elimu kama hizi za ujasiriamali, lakini nikaona kama haikizi vigezo vile ninavyotaka, kwa sababu yeye alikuwa anachagua makundi maalum ya kufundisha. Baadaye nikakaa nikaona kuna umuhimu wa kufundisha Watanzania wengi, kwa sababu ajira sasa hivi zimekuwa ngumu. Hususan mimi kitu kikubwa kilichoniumiza zaidi ni niliangalia upande wa mama yangu mzazi. Mama yangu mzazi alikuwa ni mama wa nyumbani, na nikaangalia maisha ambayo tunaishi na mama. Mama alikuwa ni mhangaikaji sana, alikuwa anapika vitumbua, alikuwa anapika mandazi na vitu tusaidia sana kuishi sisi katika vitu hivyo. Hasa ile picha na taswira ilinifanya niwe na maamuzi kwamba kwa nini nisiwakomboe kina mama katika misingi ya kutoa elimu ambayo nilikuwa nayo kichwani ili iweze kuwasaidia katika ujasiriamali. Ndio nilipoanza kutafuta vyuo vya kusoma, nikaenda kusoma Nairobi, vitu vya kutengeneza vitu vidogo vidogo, nikajifunza SIDO na hatimaye SIDO akanipa kibali cha kufundisha na kuweza kufundisha watu wengine. Lakini kikubwa zaidi ni kuwakomboa Watanzania hususan kina mama katika swala la biashara ndogo ndogo. Ya, hicho ndio kitu cha msukumo mkubwa kuweza kutoa kufundisha.
Okay. Leo tumeangalia batiki, lakini na imani wewe ni mwalimu wa vitu vingi. Tuambie nini hasa ambacho unafundisha mbali na batiki ambayo tumeiona leo?
Mimi nina taasisi ambayo inaitwa Chuo cha Elimu kwa Wote, ambayo ina mwalimu mimi na walimu wengine ambao tunafundisha, lakini basically mimi ndio mwalimu mkuu najiita, kwa sababu nina somo kama 10 na kitu nafundisha. Nafundisha utengenezaji wa sabuni za maji, sabuni za mche, sabuni za magadi, sabuni za kuogea, sabuni za kufulia, shampoo za aina mbalimbali zikiwemo shampoo za virutubisho na shampoo za dawa na vivyo tutengeneza mishumaa ya dawa za mbu. Mishumaa najua wengi watengeneza, kuna ile mishumaa ambayo inahusika maalum kwenye kuua mbu, kwa sababu tunajua kinachoua mbu ni harufu. Sawa, kwa kuna mshumaa ambao tuna dawa tukiweka ambao ule mshumaa unapowaka mbu ndani wanakufa. Kama ilivyo kuna mshumaa wa harufu, kuna mishumaa ambao siku za Valentine mara nyingi mnaitumia. Basi kuna mishumaa ambayo ukiwasha mbu nao wanakufa. Pia nafundisha. Pia nafundisha biashara, namna kulinda mitaji. Nadhani hata hapo umeweza kuona kuna wanafunzi wameweza biashara hazina masoko, na najaribu kuangalia jinsi gani ya kupanua wigo wa masoko wa wajasiriamali, hususan kina mama ambao wanatengeneza vitu vingi lakini wanalalamika kuhususan kupata masoko. Hiyo pia nafundisha. Pia nafundisha namna bora ya kutumia mikopo. Unajua dada Sauda, kina mama wengi wanapata mikopo midogo midogo, lakini inakwenda kwenye mambo binafsi. Unajua kitu kinachoitwa mkopo chochote kile kinatoka kinaenda moja kwa moja kwenye biashara. Kwa hiyo najitahidi kuwaelimisha kwamba usipende kukopa bila kuwa na sababu ya msingi. Najaribu kuwaainishia mambo ya msingi ya kusababisha ukope. Ipo pia taasisi yangu inaruhusiwa kutoa vyeti kwa wajasiriamali. Kwa hiyo wengi wamesoma lakini hawana uwezo wa kuweza kupata labda vibali vya kuendelea mbele. Kwa mimi pia taasisi yangu natoa vyeti vya kuwasaidia angalau kupata cheti cha kufanya ile biashara aliyosomea. Kwa hiyo ni vitu vingi tunafundisha kama utengenezaji wa hizo batiki, vijola vya kina mama, hivi vijola vya kuvaa hivi. Pia tunafundisha kuvitengeneza kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Na hata hivi somo linalofuata sasa hivi ni la vijola, tunafundisha kina mama. Pia tunafundisha tiles cleaner, dawa za kusafishia marumaru, dawa za choo. Unajua kuna kitu kimoja ambayo wanafunzi, watu wengi wanaosoma hizi semina za ujasiriamali, walimu kwanza wamekuwa wengi, na leo pia utakuwa na, lakini sasa je, kumpata mwalimu anayejua kemikali salama, hilo ndio tatizo.
Najua. Nikiangalia mwitikio kidogo ni mkubwa na unaridhisha. Mwitikio unaweza kuwa mkubwa, lakini sasa wanaoibuka kwenye ule mwitikio na kufanya kile ambacho wewe ndio malengo yako yanaweza yasiwe makubwa zaidi. Kwa miaka 15 ambayo umefanya, ambao umefundisha, mwitikio ukoje kwa wale ambao sasa wamenyanyuka kidedea kama kile ambacho ulikuwa ukikusudia?
Sio wengi sana, kwa sababu Watanzania wengi ni watu wa kukata tamaa mara nyingi, lakini wapo ambao nimewafundisha na wanafanya kazi. Na hata leo nadhani nilimwona dada moja anaitwa Dada Maua, yeye ni mwanafunzi wangu na ana kikundi kikubwa tu kinafanya kazi na ameweza kufanikiwa. Dar es Salaam na watu wengi wapo na wanaweza kufanya kazi na kuwafuatilia, na vikundi vingi ambavyo vimefanikiwa vimeweza kufanikiwa kabisa kufanya kazi. Lakini tatizo kubwa la Watanzania wengi, hatupendi kupata tatizo. Yeye Mtanzania anaingia kwenye kitu, akipata tatizo kadogo tu anakufa moyo. Inabidi sasa nirudi niwatembelee. Ndio maana mimi nina utaratibu, nikishafundisha wale ambao wanafanya kazi najitahidi kuwatafutia masoko, pia najitahidi kuwa monitor, kuwafuatilia mara kwa mara ili kuangalia je, wanaendelea kufanya kazi, kwa sababu bila kuwatia moyo hawezi Kusonga mbele. Na pili, kuwatafutia masoko ndio kitu kikubwa zaidi ambacho mimi najitahidi sana kuangalia, kwa sababu watu wengi wanatengeneza vitu vizuri lakini wanalalamika masoko ya, lakini soko liko hapa nchini kwetu, lakini tunaangalia ubora wa ile kitu wanachotengeneza. Kwa hiyo mwitikio tuseme kama ni 50 kwa 50. Wapo wanaofanya, wapo ambao wanasoma wanaondoka moja kwa moja, lakini bado nasema wanawake mwaka huu, miaka hizi wameamka tofauti na kina mama wetu wa zamani ya. Na hata ukiangalia mwitikio hapa 85% ni wanawake, 15% ni wanaume. Hata wanaume wenyewe ni wale ambao wanaona walipita tu wakaona kuna nini hapa, kwa hiyo tuingia sisi waona kitu kinatokea ile. Kwa hiyo naamini kina mama wameamua kufanya kazi, na mimi kwa kweli mimi basically nadili na watu wote, lakini asilimia kubwa nipo na kina mama zaidi ya.
Kwa hao kina mama ambao unakuwa nao kwa muda mrefu, na naona ni mchanganyiko, kuna wale ambao wana elimu kubwa, kuna wale ambao wana elimu ya kati na kuna wale ambao hawana elimu kabisa. Ni kipi hasa ambacho unakiona kwamba kikitengenezwa ama kikiwekwa sawa kina mama wanaweza kufanya vizuri zaidi?
Kwanza ninaomba nikuambia kitu kimoja. Mimi nafundisha watu mpaka wenye PhD. Kwa mfano nilikuwa na darasa Iringa, nilikuwa na mama mmoja ni dokta mstaafu, ana PhD kabisa. Na sio mara moja mara mbili kukutana hata hapa kwa mama mmoja profesa, hapo muda tuongea naye profesa kabisa, lakini anasema anahitaji kusoma hizi elimu. Kwa hiyo nafundisha watu walika, watoto, watu wazima, wazee. Kinachofanya wasipate wengi kufanya hizi kazi, cha kwanza kuna watu wanawakwamisha kina mama, hususan hizi product wanazotengeneza. Unajua, unapomwambia mtu usifanye, mweleze kwa nini usifanye. Kwa mfano, mama anaweza kutengeneza sabuni nzuri kabisa, akatokea tu mtu akwambia sabuni yako haina vigezo. Unamuuliza haina vigezo katika kipengele gani? Oh, haina tu vigezo. Lakini hatupendi kuelekezana ukweli usense. Kwa sababu mimi na watu wengi nawafundisha, na hata sabuni ukipima inaenda katika ubora, kwa sababu sisi tuliofundishwa SIDO, unaambia cha kwanza unafundisha mjasiriamali, anaenda SIDO, anapata approval of certificate ya bidhaa na kile kiwanda chake, lakini bado anapoenda kutaka kwenda SIDO ili akaguliwe, hizi serikali za mtaa chini zinawakwamisha wale mama kwenda mbele, kwenda kufuatilia. Kwa sababu akata kutafuta barua tu serikali za mtaa ili aende mbele, akakuta biashara yako mafundisho wapi wewe bwana, wewe huwezi kuuza kwa watu wanakatishwa tamaa. Kwa mimi naomba Watanzania tuamini kwamba hizi ni ajira ambazo zinaweza kumsaidia Mtanzania wa aina yoyote na wa kipato chochote na wa hali yoyote. Hususan kama ukiamua kuwaboresha watu, tupitie hizi nyanja ndogo ndogo za kijasiriamali zikawainua watu na zikasaidia waweze kufanikiwa vizuri zaidi. Kwa mimi nachoomba, changamoto kubwa ni upatikanaji wa malighafi, changamoto ya pili ni upatikanaji wa vibali vya kutumia zile malighafi, changamoto ya tatu ni kupatia mikopo kina mama, kwa sababu tumekuwa na urasimu wa kutoa mikopo. Sasa utakuwa hata ukita mama watatu wanne wahoji, mtu ana vigezo vyote vya kupewa mkopo, lakini anaenda atakwamisha tu kidogo tu, kitu kidogo tu. Kwa mtu anataka tu apate naye kitu kidogo ili apewe kitu kidogo. Sasa mimi naomba 200,000. Alafu nakupa shilingi ngapi wewe ili unipe 200,000 Dar Saudi ili iweze mimi kunisaidia katika maisha 400,000, au kuna naomba 30,000 40,000, alafu naenda kurejesha marejesho 350,000.
Unaweza kuta mimi nahitaji 300,000 au 400,000.
Sasa niambie, hata mkopo wenyewe utakuwa una maana kweli hapo? Kwa mimi nachoomba wale watu wa mikopo watimize wajibu wao kama Mama Samia anavyotuambia.
Haiwezekani.
Sema rais yuko vizuri, viongozi wako vizuri, kuna katikati hapa kuna watu wanakwamisha wakina mama kuendelea.
Kuendelea
Ya, kwa mimi nachoomba hao wawe fair. Kama mtu ana vigezo waambiwe ni kigezo gani akifanya ili aweze kupata.
kupata hicho kigezo.
Na hususan watu kama wanaowafundisha, mimi nasema 100% wanatakiwa wapate mikopo, kwa sababu wote humu ndani wamekuiva kwenda kufanya kazi, kwa sababu wameona kwa vitendo, wamefundishwa na wamepewa vyeti.
Kazi.
Sasa kilichobakia ni kwenda kufanya kazi.
Katika unavyowafundisha unawatengenezea vikundi ama wanajitengenezea wenyewe vikundi?
Na mimi naundaga group, ila kwa wale wenye nia nawatengenezea vikundi. Wale wenye nia kabisa. Kwa sababu kwanza nachukua orodha watu wote, alafu naunda group la WhatsApp la watu wote. Sasa kuna wale ambao mimi sisi tushaanza kufanya hicho, najua tayari wako serious. Sasa wale ndo nawatengenezea kikundi na kuwa na follow up wale. Kwa sababu pana watu 300 kasoro kama 280. Kwa hiyo naamini kuna vikundi vitajiform vyenyewe na vikundi ambavyo mimi nitaviform kutokana na kitu ambacho wanakihitaji kufanya, mimi nakijoin nao pale pamoja.
Okay, sawa. Katika wale ambao wamewafundisha kuna ambao wametengeneza, focus kubwa unaweza kuangalia kiwanda. Wenzetu kwa mfano China, katika hivi wanatengeneza viwanda vyao vidogo vidogo. Kuna viwanda ama wanatengeneza vitu locally?
Wapo wenye viwanda, wapo wenye local, wapo wenye viwanda wengi tunawafahamu. Kama Mbeya na mtu mwenye kiwanda, Moshi na mtu mwenye kiwanda, Dar es Salaam na kina mama ambao kina kikundi chapo Majoe chenyewe, lakini kiwanda wanatengeneza local, lakini wapo wamedivance kwa sababu wanauza mpaka nje ya nchi batiki zao na wanauza kila wiki si chini ya pisi 100 au 200. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi najivunia pia.
Okay. Ni katika bidhaa ambazo unazifundisha zote kwa ujumla wake, ni ipi hasa ambayo unamshauri mtu ambaye anataka kuanza aanze nayo, kwa maana labda ya wepesi ama ya soko ama ya uelewa wa ile biashara?
Labda Dasoda nianze na somo kidogo. Biashara cha kwanza ni moyo, heart feelings. Yaani naomba hata wewe, naomba siku moja uje darasa la biashara, nikufundishe biashara. Usimshauri mtu yote afanye biashara ya aina fulani kwamba hamna biashara nyepesi wala ngumu. Kwanza biashara ni moyo. Kwa mfano kama mimi Mimi Da Sauda na uwezo wa kufundisha kutengeneza vitu zaidi ya 100. Mimi natengeneza mpaka rangi ya nyumba, natengeneza kiwi za viatu, natengeneza dawa za mswaki, zote natengeneza katika formula ambayo iko approved na vibali navyo. Lakini nyumbani kwangu mimi sabuni nanunua. Yes. Mimi Mungu hajanibariki kutengeneza, kanibariki kufundisha.
Aha.
Kwa that business is a passion.
Kwa hiyo mwalimu hautengenezi chochote.
Naweza ngatengeneza kwa hobby, lakini sio kama cha biashara. Sio cha biashara. Kwa sababu mimi najisikia raha zaidi ninapofundisha kuliko ninapotengeneza. Kwa hiyo na mimi nakushauri pia hata wewe kuambia biashara gani ni nzuri, hapana. Zote ni nzuri. Ila yeye mwenyewe anafiri kufanya kitu gani?
Kigani?
Unaambia biashara ni zaidi ya faida. Ni zaidi ya faida, ni moyo wako kupenda. Kwa sababu kwa mfano mtu wa mavazi, kwa mfano ufungue duka la batiki, yeye mwenyewe anapenda kuvaa kwanza. Yeye mwenyewe ni model namba moja, ni fashionist namba moja wa biashara yake. Kwa hiyo ataifanya ile biashara zaidi ya kile kitu anachokipata na ataenda kufanikiwa. Unaona? Lakini laiti utamlazimisha tu na biashara ndio yenyewe akaifanya, ataifanya huku passion yake haipo kwenye ile biashara.
Atajibu watu vibaya.
Atajibu watu vibaya kwa sababu bwana, fanya kile kitu, biashara zote ni nzuri ila fanya kutoka kwenye moyo wako.
Moyo kabisa.
Kwa hiyo hata kwa sababu kila biashara ina faida. Inachotakiwa ni uyafanyie tu maandiko na uyafanyie mahesabu. Sabuni ina faida nzuri, batiki ina faida nzuri, tiles ina faida nzuri zaidi, printing batiki zina faida nzuri zaidi, lakini je, passion yako imelala kwenye biashara gani? Kwa hiyo ile biashara gani sasa ndo unaongezewa pale ujuzi kidogo kwenye kile kitu unachokipenda.
Kipenda.
Na ndio maana wenzetu walioendelea watoto wao wanawasomesha kitu wanavyo vitu wanavyovipenda.
Vipenda.
Sasa hata mimi ndio naulizaga hata wanafunzi wangu hivi, Pai mara kipenyo imetupeleka wapi? Ingetakiwa serikali yetu irudishe masomo ya maarifa ya jamii kwenye masomo yetu. Entrepreneurship skills irudi kwa masomo yetu ya secondary, primary. Kuanzia darasa la tatu mtu aanze kufundishwa kutengeneza. Zamani kama ulisoma zamani kama sisi najua, mlikuwa mnaenda mifagio shuleni, mnatengeneza mifagio, mnatengeneza vyungu.
Nakumbuka mimi mkubwa mkubwa.
Yes, mnatengeneza vyungu. Watoto wa sasa hivi wanaenda na juisi. Sasa sio ufagio.
Tengeneza mifagio hawajui hata inapochumwa.
Sasa uniambia atafagiaje nyumbani kwao tukutengeneza ufagio, wajua sisi tulikuwa porini kuchuma ile mifagio nyasi tunatengeneza tu.
Hajui.
Ile ndio ujasiriamali.
Hajui. Yes.
Sasa ile ndio iliyotujenga kuwa sisi. Ndio maana angalia hata kina mama wa zamani mpaka leo ni wafanya wazuri kuliko mabinti zetu sasa hivi sio wafanya biashara. Sasa hivi samahani nitatumia lugha ambayo wana sasa hivi ni wachuuzi. Sio kuna mchuuzi anafanya biashara. Mchuuzi ni yule anataka anunue shilingi 3000 akauze 3500. Lakini hajui ile product inatengenezwaje. Lakini ili uweze kufanya biashara mzuri lazima ujue product inatengenezwaje ili uipangie bei vizuri.
Kabisa.
Yeah.
Na mtazamaji wa Kidani, bado uko na sisi hapa, niko na mwalimu na kuna namba ya simu ambayo inapita hapo chini kwenye skrini yako 0688475656. Unaweza kutuma ujumbe mfupi wa maandishi ama unaweza kwenda kwenye Instagram page yangu Sauda_Kidani Show, uliza swali lolote, toa comment yoyote. Na bado tuko na mwalimu hapa, na kwa kumalizia mwalimu, mafunzo unafanya mikoani pia sehemu mbalimbali, mtu akihitaji kuja kwenye mafunzo yako, nini vigezo na masharti?
Mimi cha kwanza napenda watu wawe kikundi, sipendi kufundisha mtu mmoja mmoja kwa sababu mtu mmoja inakuwa ni usumbufu sana kufundisha. Napenda kikundi kwa sababu masomo yanahitaji sana kuelewa, kwa sababu hizi ni kemikali. Kwanza nataka uwe na tahadhari, pili nataka uelewe vipimo. Kwa hiyo napenda vikundi. Kwa hiyo mtu anaweza akanipigia simu kwa namba yangu ya 0655 41 0006 akanipigia au akanitumia email kwenye email yangu ya salavai@gmail.
Kwa hiyo yaani inamaanisha kwamba kuna malipo wanahitaji kulipa, ama kwa mfano unataka wapo mikoani sehemu mbalimbali.
Inategemea. Unajua kama haya mafunzo yanaendesha hapa yameandaliwa. Kuna kampuni inaitwa Fukang Healthcare imeandaa wajasiriamali niwafundishe. Kwa hiyo mimi nakuwa ni free nawafundisha. Ila kama uko mkoani umeniita, inategemea pia mmeandaaje. Kama mmeniandalia labda accommodation, mmeandalia labda darasa, hata free tunaenda. Kwani si kazi? Unajua sometime pia na sababu pia tunazihitaji. Tunazihitaji pia huko mbinguni.
Nimependa.
Na sababu pia tunazihitaji jamani, pia sisi ni watu wa Mungu. Hata free tunafundisha, lakini tunaangalia kitu gani kitatatiza. Kwa mfano niko Iringa, nikakuta kikundi kinahitaji kufundishwa, wallahi nakifundisha bure kabisa kabisa. Nitawaambia tunueni hichi, nunueni hichi, tuwe mahali fulani, tafuteni mazingira haya, tufanye kazi.
Kwa hiyo malighafi kama wanazo na uko katika eneo lile lile unaweza ukafundisha.
Tufanye. Nazo nafundisha. Yani no, wakanunua nawafundisha. Na kama wananiita nitawatajia malipo ambayo najua nilizo nabo kutokana na wao wanaweza kufanya.
Basi sawa, nikushukuru mwalimu. Una cha kuongezea kwa wanawake ambao wanakuangalia hivi sasa?
Ya, mimi niwaombe tu wanawake wa Tanzania tufanye kazi. Ule ulimwengu wa kuitwa wanawake, mimi nachukia sana mwanamke anapoitwa golikipa, nikwambia tu ukweli. Mama aliyenizaa anaitwaje golikipa? Yaani mtu anayekutoa miezi 9 anakuwaje golikipa? Alafu kuna wanaume ambao
Wanatumia akina mama kama ni sehemu ya kuwadhalilisha. Hiyo kitu mimi inaniuma sana da Sauda. Mimi naweza nikatoa hata machozi kwenye kitu kweli, naambia hata mama yangu, unajua kuna maisha ambayo watu tunasahau tulipotoka. Unajua unaweza ukasingiziwa baba, lakini unaweza kusingiziwa mama.
Kabisa.
Unajua hicho kitu da Sauda?
Najua.
Unaweza ukajitambia baba yangu pesa babako kabisa, lakini mama never.
Never.
Na ndio maana mimi naambiaga kazi yangu ya kwanza, kitambaa changu cha kwanza nilichotengeneza, wagaza kitambaa cha hakuna kama mama.
Hicho kitambaa unakitengeneza kila siku?
Yaani kila sehemu nazo, hata ukiniita nyumbani kwako cha kwanza utatengeneza hicho kwa ajili ya mama yangu. Na mama yangu ana vitambaa zaidi ya 20 au zaidi ya 100.
Ah.
Kila akitengeneza lazima nimpe kitambaa. Naona hichi ndio kitambaa changu cha kwanza waga natengenezaga.
Okay, nice.
Naona hakuna kama hichi, nitakupa zawadi wewe pia umpelekee mama yako. Hichi ni zawadi yako da Sauda.
Kabisa, kabisa. Thank you so much.
Tumetengeneza leo hapa.
Ah.
Tumetengeneza leo tena utakipiga pasi kwanza. Tumetengeneza leo, naona hakuna kama hichi ndio kitambaa changu cha kwanza waga natengenezaga.
Mama.
Semina yangu yote utakao kuja hichi ni cha kwanza kwa sababu mama yangu.
Kwa hiyo haya ni maua ambayo na yenyewe pia unaya print mwenyewe.
Ye ni ya print ye, ni batiki ya kwanza tuitengeneza, ulikuwa umechelewa kidogo. Tuna print. Lakini sasa kusema unakipiga pasi, ukipiga pasi haitoki tena.
Pasi. Aha.
Na sema tu kwa sababu kama utakaa kidogo akutolee nyuzi wakuwekee na shanga kipendeze.
Haina neno. Ah.
Kinako na shanga ngoja dama huwa atakufanyia hiyo kazi. Wakati unaongea naye atakuwa anatoa nyuzi na kuonyesha jinsi kinavyowekwa shanga, kwa sababu pia niliwafundisha hicho kitu.
Thank you so much.
Kwa hiyo tampa mama pia hiyo ni zawadi.
This is kwa Mama Sauda jamani.
Mama Sauda.
Thank you so much mama, hii ya kwako. Thank you so much.
Kwa mimi nashukuru sana, karibuni sana.
Aya.
Namba yangu ya simu nayo, utaendelea kuambia watu wengine wanaohitaji masomo tuwakaribishe.
Kabisa kabisa. Kabisa.
Sisi tunawakomboa kina mama wa Tanzania, kazi iendelee. Ya.
Nikushukuru sana mwalimu. Asante sana.
Asante sana kwa upendo.
Na mtazamaji,
Pia masomo yetu yanapatikana sehemu zote, karibu sana.
asante sana.
Haya.
Na mtazamaji wa Kidani, nimepewa tayari kanga yangu hapa, na kama alivyosema Damaua, muda sio mrefu tutakuwa naye hapa, ambaye yeye ni mwanafunzi wa mwalimu ambaye ni wa muda kama mwaka mmoja, lakini yeye amefanikiwa saizi, anafanya biashara zake, anatengeneza batiki, anasafirisha nje ya nchi, nje ya Tanzania kwa maana hiyo. Kwa hiyo ameshavuka mipaka, ameshaendelea, na saizi yeye pia ni mwalimu na anamsaidia mwalimu katika kuendelea kuwafundisha wanawake wengine. Tafadhali endelea kubaki nasi. Na mtazamaji wa Kidani, tumerejea baada ya mapumziko mafupi, na tayari hapa niko na dada Maua Muhammad ambaye yeye ni mmoja wa wanafunzi wa mwalimu ambaye amefuzu vizuri na kuweza kufanya biashara zake ama shughuli zake pamoja na wenzake katika kikundi chao. Leo kwa bahati nzuri nimekuja katika eneo hili la Chanika na wote wako katika maeneo haya, na kwa sasa niko na dada Maua. Habari yako dada Maua?
Salama, habari yako nawe?
Safi za kwako.
Nzuri.
Nataka uniambie ulianza lini hii kazi?
Hii kazi mimi nilianza mwaka jana. Ehe. Baada ya kuanza yani mwaka jana hii kazi au hii fursa nilikuta, yani nilienda saluni. Baada ya kufika saluni, mwenye saluni namshukuru alinipa kipeperushi kwa sababu alikipata kipeperushi kupitia pale saluni. Akanipa kipeperushi kweli, alhamdulillah, nikakifanyia kazi. Baada ya kukifanyia kazi mpaka leo hii namshukuru Mwenyezi Mungu ndo niko hapa.
Kilikuwa kimetangazwa wapi mafunzo yatafanyika?
Ehe, mafunzo yatafanyika Majohe. Ehe, sehemu moja anaita Bwela. Ndo nilienda huko.
Okay. Kwa siku ya kwanza ulienda kujifunza nini?
Nilienda kujifunza siku ya kwanza tulijifunza batiki, ehe, keki na mafuta ya mgando.
Oh, okay. Kwa katika hivyo ulivyojifunza wewe ukachagua?
Kwa haraka zaidi cha kwanza nilianza kutengeneza nini batiki. Ndio cha kwanza, ila vyote navipenda na sasa hivi pia vyote navitengeneza. Ili kwa mara ya kwanza nilianza kutengeneza batiki.
Katika mwaka mmoja ambao umefanya, mafanikio yako ni yapi? Yaani umefanya katika mwaka mmoja ambao umejifunza, nini hasa umefanikiwa?
Nachofanikiwa, nashukuru Mungu kwamba watoto wangu wanaenda shule, wanakula, tunakula tunachokitaka, sio tunachokipata, alhamdulillah.
Okay.
Ehe, sio ninachokipata.
Unakula unachokitaka, sio unacho. Umesikia hiyo?
Ehe.
Damu anasema anakula anachokitaka, sio anachokipata.
Sio ninachokitaka, yani sio ninachokipata Ehe. Sababu kuna wapo watu wanakula wanachokipata, kwamba nikifika asubuhi nikikuta maandazi ndio hayo ya kwangu, lakini mimi nasema leo nakula nini?
Kabisa. Hiyo batiki uliovaa umeitengeneza pia?
Nimetengeneza mwenyewe.
Okay.
Nimetengeneza mwenyewe.
Mwalimu alikuwa anakutolea mfano kwamba wewe ni moja kati ya wanafunzi ambao wamefanikiwa, na kwenye swala la kuuza umeshaanza kuuza bidhaa zako nje ya nchi. Ni wapi na wapi unapeleka na unapeleka nini?
Mimi huwa naagizishaga yaani tuseme tupo kwenye kikundi, ndio tunaagizishia vijora kupitia kikundi chetu kwamba tunatengeneza vijora, sawa, tushatengeneza vijora, tunapeleka, tunaagizia Kongo, sawa. Ehe, Kongo kwetu tunafanya vipi? Kwamba hatuendi wenyewe. Kuna mtu yupo kule, sawa, huwa tunampakia kwenye nini? Tunampostia mzigo, alafu yeye anaupokea kule.
Kwa hiyo anatufanyia biashara afu anatumia pesa, tunatumia tena mzigo mwingine.
Sehemu nyingine?
Sehemu nyingine ilikuwa hapa ni wapi hapa?
Komoro.
Na Komoro, sawa sawa. Kwamba pia kule kuna kijana ambaye pia alikuwa anaenda anapeleka mzigo.
Okay. Sawa. Mliwapataje hawa watu? Kwa sababu sometimes wanacholalamika wengi ni masoko.
Tunatushukuru Mungu si kuwapata kwetu kwamba mwenyekiti ambaye tupo naye kwenye kikundi ni mtu ambaye alitembea nchi tofauti tofauti. Kwamba yeye alikuwa anaishi, alienda Kongo, sawa. Japokuwa yeye ni mtu wa Kigoma, kwamba alienda tu kwa ajili ya maisha, alienda kule Kongo. Sio Kongo tu na huko Komoro, yaani mpaka Hispania alienda. Kwamba kwa hiyo alikuwa anajuana na tofauti tofauti. Kwa hiyo kujuana kwake na watu, kwa sababu yeye ni shehe, alikuwa kwenye misikiti mingi, alisaidia watu wengi, kwa hiyo wale wanafunzi wake alhamdulillah wanamsaidia.
Sawa. Katika muda ambao umejifunza, unafikiri kwa nini wanawake wengine huwa wanafeli kuendelea?
Kusubutu kwamba wanaona kitu halafu hawachukui hatua. Ushafahamu kwamba kila yani ile kusubutu kwa mtu anaogopa kwamba nikifanya hivi labda nitafeli, nitafanya hivi hivi hivi, kwamba au mtu anakwambia hii sio ya kwangu. Hamna biashara ya mtu. Kwamba kama unaona kinafaa watu wanafanya fanya, ukishafeli wafate watu ambao wamefanya, wamefaulu, kwamba mmefanyaje ili na mimi niwe sawa. Ni hivyo.
Kulikuwa kuna ugumu wowote wewe katika kujifunza ama kuanza kuandaa wewe mwenyewe na kujitegemea nyinyi kama kwenye kikundi?
Nilishindwa kuandaa mwenyewe kutokana na mtaji kwanza. Sababu cha kwanza, yani cha kwanza ni mtaji, cha pili ule uoga. Sikuwa na confidence mara kwanza kusema kwa sitaki kuwa muongo. Lakini baada ya kujiunga na wenzangu hivyo kwamba ikawezekana kwamba kila siku ninapokwenda nakutana na watu tofauti tofauti, kuna kitu ambacho nilikuwa nakipata. Kwa hiyo mpaka leo nashukuru kwamba nilikuwa mwanafunzi, sasa hivi na mimi mwalimu pia nafundisha wenzangu.
Okay, nimefurahi sana hicho. Umeshafundisha wapi na wapi mpaka hivi sasa?
Bagamoyo, kuna sehemu moja inaitwa Magomeni, afu Bagamoyo hiyo hiyo kuna sehemu nyingine inaitwa wanaita wenyewe wanaita Mapinga. Na kuna sehemu nyingine hiyo hiyo Bagamoyo, kuna sehemu nyingine inaitwa Nia Njema, Kisemvule.
Kwa nje ya Dar es Salaam ushatoka?
Nje ya Dar es Salaam ni hiyo Bagamoyo ambayo ni Pwani, sawa. Alafu pia nilifundisha Kisemvule, Vikindu, huko kote nimefundisha. Tegeta huwa naenda pia. Baki hapa hapa Dar es Salaam huwa
Okay. Kwa hapa Dar es Salaam watu wakihitaji uje wafundishe pia unahitaji kulipwa kiasi gani kama hivi?
naenda. Tunaongea na mtu ambaye anataka kufundishwa, sababu tunaelewana tu, tunaelewana.
Ila sio bei kubwa sana. Bei ndogo.
Maelewano. Maelewano.
Maua naye ana huruma kama mwalimu. Kwa hiyo kama mtahitaji wanawake pia ambao mngependa kujifunza fursa mbalimbali za kibiashara ambazo zinatokana na ujasiriamali, unatengeneza mwenyewe kitu chako kwa mkono na uthubutu pia ukiwepo, basi unaweza pia ukawasiliana nami kwa namba ambayo inapita hapo chini kwenye screen yako 0688475656 kwa kuendelea kutuma ujumbe mfupi wa maandishi kupitia WhatsApp, ama nenda kwenye Instagram page yangu, andika Sauda_Kidani Show, tuma ujumbe mfupi wa maandishi pale, slide DM kule. Hapa ndiko sehemu pekee unapata connection. Na kwa sasa, kwa kumalizia, Dada Maua, lolote la kuambia wanawake ambao wanatuangalia hivi sasa?
Cha kuambia wanawake wenzangu wasikae, yani wasikae kwa kujibweteka na wasio magolikipa kila siku kudaka tu. Kuna muda anatakiwa sisi tu tunabutua mashuti maana Kabisa mamangu.
Sisi ndo tudangiwe.
Bila shaka Na kingine unapojituma hata heshima ndani ya nyumba yako inarudi. Hata kama ulikuwa unadharauliwa, unanyanyasika, lakini mwisho wa siku hata yule mume anafika siku kama anavyoniambiaga mwalimu wangu kwamba mwanaume ashindi kuambia shikamoo mke wangu. Lazima tuamkiwe wakati mwingine.
Kuna mkiwaga?
Inabidi tuamkiwe. Sio kila siku tuwasalimie wao. Ingefika saa shikamoo mke wangu, ameona hela.
Ehe. Ameona hela. Ehe. Ni kitu gani baada ya kuanza ulikuwa unafanya biashara nyingine tofauti na hii mwanzoni?
Tupambane. Mimi nilikuwa nauza, nilikuwa mjasiriamali wa kuuza, naenda kununua vilemba kwa mtu alafu nauza. Yaani mpaka leo hii nimekuwa maarufu kwamba naitwa Mama Vilemba pale Majoe. Ukifika tu ukishuka kwa Mnyalu ukisema namtaka Mama Samili muuza vilemba au Mama Vilemba, mtu anakuleta mpaka nyumbani kwangu. Lakini sasa hivi imeongezeka naitwa Mama Batiki. Alhamdulillah.
Safi sana. Nitakuja siku moja kuwatembelea ili nivae pia na nyinyi kijora chenu ambacho mmekivaa vizuri.
Sawa. Karibu sana.
Shukrani sana.
Karibu sana Sauda.
Nitaka kujua utofauti ambao umeuona baada ya wewe kuanza kuongeza kipato katika mji wako, katika maisha yenu ya kila siku, nini hasa kimeongezeka?
Kwa mtaani.
Kwa nyumba yako wewe na familia yako na mume wako na watoto wako, nini kimeongezeka?
Cha kwanza heshima. Unajua mtu unapokuwa na pesa heshima lazima iwepo, kwamba sio mtoto kwamba anakwambia mama naomba 100, subiri baba yako arudi. Hapana, anatoa anasema mama
Na baba naye akirudi anajua kila kitu kiko sawa
akirudi kwamba kwamba arudi pale kwamba namsumbua kwamba yani kitunguu hamna nini, akirudi pale kwamba tutazungumza ya kwetu kuhusu masuala ya jikoni, sio nini, tunakuwa tushamaliza.
kabisa.
Kwa sababu wakati mwingine sisi wanawake tunasababisha kuwaumiza waume zetu au kuwapa stress wanaume zetu, kwa sababu mume anarudi hujui ametokaje, ametoka huko amefanywa nini, ana mauzi mangapi, anafika tu mtoto anatakiwa ada, chakula kimeisha, si una nini, kuja kutamaki mwanaume kaanguka, pressure, unasikia mtu kafa, unaitwa mjane, aliyakuwa mwanaume hakutakiwa kufa kwa muda ule, japokuwa mipango ya Mungu kwamba, lakini wakati mwingine tuna force vile vifo. Sawa, kwa sababu anaweza akaanguka ghafla, stroke, kuja anapelekewa kifo. Umesababisha mwenyewe mama.
Kabisa. Nikushukuru sana na nikuahidi kwamba nitakuja kutembea Majohe. Asante sana. Na mtazamaji wa Kidani, dada Maua amemaliza. Heshima, mwanamke ukiwa na kipato, heshima inaongezeka na furaha inaongezeka katika nyumba yako. Kwa hiyo ambao unatuangalia hivi sasa, usikae jamani, vipo vitu vingi sana vya kufanya. Unaweza ukajumuika na wanawake wengine maeneo mbalimbali wanapatikana. Kuna namba ya simu ambayo inapita hapo chini kwenye skrini yako. Tuma ujumbe mfupi wa maandishi uweze kujiunga na wengine, maisha yaweze kusonga mbele. Kwa hiyo usikate tamaa. Kwa sasa tunapata mapumziko, alafu tarejea hapa kuendelea. Baada ya kupata mafunzo ya kutengeneza batiki, mwalimu akaamua kufundisha njia mbalimbali za kupata soko na mambo ambayo kila mfanyabiashara ama mtoa huduma anapaswa kuzingatia, na akaanza na wale wanaotumia simu janja kwa kurusha vitu visivyo na msingi na badala yake kuanza kurusha vitu vya kuleta maendeleo juu yao.
Tunaita TBT. Sijui TBT maana yake nini? Tabata au? Tabata eh? TBT. Jamani, nasema uongo kweli? Soko, asante Mungu. Soko linatafutwa liji lenyewe. Soko linafanya nini? Linatafutwa kwa kujitangaza, kwa kuambia majirani, kwa kuandika peperushi. Hivi nyie mmejua mimi nafundisha bila kuwatangazia? Sijagawa peperushi hapa? Hamjasikia tangazo? Maana yake nimewatafuteni nyie soko. Kwa mamangu hakuna kitu ambacho hakina biashara. Babangu aliniambia kitu kimoja, mwalimu, unapopishana na mtu unatakiwa ugeuke nyuma useme ah, ana pesa yangu. Yaani humu kila mtu ana pesa ya mwanzie. Huyu ana pesa ya sabuni, huyu ana pesa ya nguo, huyu ana pesa ya vitumbua. Mnabadilishana pale sasa. Sijui mnanielewa? Hiyo ndio. Kwa hiyo sio mama ukiniambia soko mimi nacheka. Kwani hamfui? Hamuoshi vyombo? Maana yake soko lipo. Maana yake soko lipo, lakini haliwezi mimi ni soko naomba uninunue. Hapana. Lazima utafute sehemu lilipo. Na pili, bahati mbaya au nzuri, mnapokutana wengi kama hivi ndio muda wa kuulizana, hivi mwenzetu unafanya nini? Wewe unauzia batiki zako wapo. Huyu dada Maua huyu anauza vijola mpaka Komoro. Huyu hapa msimchukulie poa. Na ni mwanafunzi wangu wa mwaka mmoja uliopita. Ameshaenda mpaka nje ya nchi. Lakini soko amelianzia hapa hapa. Na washakuja mpaka mshakuja mnada wa huku, si ndio? Wameuza mnada wa huku. Sasa mtu wa Majohe kaja kuuza Chanika, fanya Chanika mmekaa tu. Soko hamna. Soko hamna. Brain, akili. Business is a technique, biashara ni ujanja. Wangapi wananielewa? Uwezi ukapata hela bila kutumia hela, wapendwa. Kujitangaza. Mimi naamini kuna mtu anafuga kuku wa mayai, hata jirani yake hajui kama mwenzake ana kuku wa mayai, hajui. Haja hata kwenda kumwambia, afu masoko hamna. Sasa soko ni nani? Atatoka mtu Moshi aje kununua mayai Chanika hakujui. Kwa hiyo naomba niwaambie kitu kimoja, mwenye biashara yoyote anione nimwelekeze soko la biashara yake. Soko haliwezi kuja nyumbani kwako umekaa na mumeo, mamangu. Soko inabidi ulitafute, uulizie, je, mnahitaji jamani hichi? Na sample uwe nayo. Kwa mfano, unataka kupika mandazi. Mama umeamua kuanza biashara ya mandazi. Kwa nini ile biashara yako usitenge kilo moja ya kuwaonjesha majirani? Unaamka asubuhi, unagonga ngongongo, odi. Samani mama Semeni, naomba uonje mandazi yangu leo mawili, nimeanza kupika mandazi. Atachukua achukui? Unaenda nyumba 10 huku, nyumba 10 huku, nyumba 10 huku, nyumba 10 huku. Kesho yake asubuhi Njoo na ya biashara, ngongongo, leo ninauza. Kwanza kwa aibu lazima anunue. Jana alikula ya bure. Uongo kweli? Umeuza hujauza? That is the business. You must use your brain. Tumia akili kupiga hela. Huwezi kukaa nyumbani kwenu utetu mimi na mandazi yangu watakuja tu, waje wewe kina nani? Wewe nani? Wewe mtume, wewe Yesu, waje tu. Swali jingine. Kwa swala la soko mama is not so swali, ila ni kwamba nataka tutafute mbinu za biashara, sawa eh? Na naomba siku ya mwisho mnikumbushe nafundishe mbinu za biashara. Kwa sababu hata mwendo ni mauzo. Mwendo tu ni mauzo. Ulimi ni mauzo. Kuongea na mteja ni mauzo. Mimi nikuuliza swali moja. Hivi mama wa Kichaga akae hapa na mama wa Kizaramo akae hapa, uwape machungwa 10 wauze, nani atakayemaliza haraka? Sasa kwa nini Wakichaga malize, Wakizaramo wasimalize? Huyu Wakichaga kaongea mwalimu juzi hapa. Akija tu basi karibu mwanangu. Kwanza cha kwanza karibu mwanangu, kumbe ananikaribisha mama yangu. Utaacha kununua kwa mamako kanunua kwa nani tena? Moja kwa moja mama shikamoo. Asante marhaba. Alafu mfanana na Masawe wewe. Wewe Masawe unamjua? Kumbe hata bwana Masawe toka, lakini hapo kutengeneza za kuingiza 18 zake. Alafu haya machungwa sio ya nchi, sio ya nchi. Kuna chungwa linatoka Kenya hapa Tanzania. Lakini the way alivyokutengeneza tayari akili yako yote ushajua hapa nanunua kwa mama, pili kwa mama yangu, pili machungwa sio ya Tanzania, ya Tanzania. Alafu kinunua mawili nitakuongezea na moja. Kumbe kashapiga hesabu matatu shilingi 1000. Akwambia mawili akaongezea moja shilingi 1000. Brain akatumia akili. Sasa njoo kwa mama yangu huku. Wakizalamu kwanza akija kuangalia pap. Unataka nini? Hamna, unataka nini? Sasa ole wako ulibonyeze. Utanunua, utanunua yo, utanunua. Jamani, uongo kweli? Uongo kweli? Kesho utaenda tena? Uendi. Lakini kwa mama yako utaenda kesho na kesho na kesho tena, kwa sababu na lugha, tongue of the business, ulimi wa biashara. Jitahidi kuwa na ulimi wa biashara. Salamu, nisamee, karibu tena. Kuna maneno ya biashara matatu tu muhimu kwenye biashara. Watu hatuna hizo kauli. Utamuuzia nani? Biashara zimejaa kibao mtaani, zimejaa kama 300 hivi. Kwa lazima tujitahidi kubadilika kibiashara. Kingine niliwaambia ni kujifunza kuandika miradi ni kitu muhimu. Lazima mradi wako uandike kwenye daftari kabla hujafanyia kazi. Kazi zote tutafanyia kazi kwanza, afu utasikia ile imekuwa chuma. Sio chuma ulete, hujafanya maandishi kwa kwanza. Biashara lazima ianze na maandiko. Soko nitapatia wapi? Research, tafiti, ufanye tafiti, nipatie malighafi, je, nitauzaje? Yaani lazima ufanye tafiti kabla hujaingia kwenye nini? Kwenye biashara. Usikurupuke. Usikurupuke. Wangapi wamenielewa?
Na mtazamaji wa Kidani, leo tunaishia hapa. Darasa bado linaendelea, lakini matokeo ya batiki umeyaona tayari, niko nayo mkononi tayari imeshakauka kwa ajili ya matumizi. Sasa unaweza ukashona, unaweza ukajifunga na mambo mengine yakaendelea. Na nikushukuru na niwashukuru wale wote pia ambao wameandaa kipindi hiki. Kama unapenda kuendelea kuwasiliana ama kutaka kujua zaidi kuhusiana na kile ambacho tumejifunza leo, kuna namba simu ambayo inapita hapo chini kwenye screen yako. Tuma ujumbe mfupi wa maandishi tuweze kuendelea kuwasiliana, lakini pia Instagram page Sauda_Kidani Show pia inapatikana. Mpaka wakati mwingine tena, nikushukuru sana kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Kwa sasa, kwaheri.